Wewe ndio unajifanya unaweza kuongea kila jambo la kila mtu. Na unajifanya unanijua sana, si ndio? Sasa sikiliza. Nitakupa adhabu moja. Nitakufanya kopo la chumvi ili wenzako wakulambe.
Sasa unaona mzee? Oya wewe mzee. Hivi mzee, mbona unatudhalilisha sana? Eh? Haya mambo unayofanya inakuwaje sasa? Mbona unafanya boya? Ah. Haya mambo unayofanya mzee unatutia aibu, unatudhalilisha sana. Sasa si unaona mambo yenyewe kama hayo rafiki yangu unayofanya. Si uboya huo? Sasa ndo tabia gani? Sasa hizi ndo kazi gani hizi? Alafu mzee wangu, kwa nini unamng'ang'ania mke asiyekujali? Eh? Anakutuma tuma tu ovyo mashineni. Na unaenda tu, ndo nini sasa? Kwa hiyo yeye ina maana hajui hali yako ilivyo. Hajui kama wewe uoni. Ah.
Mapoi mwanangu, omba watoto wako wakue, na wakikua wasikuulize maswali kama unaniuliza mimi sasa.
Mapoi, nini sasa hiki unafanya? Eh? Baada wewe ya kumsaidia huyu mzee, wewe una kazi ya kuanza kumlaumu na mlaumu na. Wewe ndio mtoto pekee wa kiume ambaye unataka umsaidie huyu. Ila ukikaa kazi ya kumlaumu, nani atamsaidia huyu?
Mzee bwana, mimi nakwambia ukweli bwana. Hayo mambo unayoacha tu nikwambie ukweli. Hayo mambo unayokwenda nayo hayo ni mambo ya kijinga bwana. Umeona bwana? Mimi nielewe mzee wangu. Ila sasa mzee wangu nisikilize. Hii tabia bwana kama inaendelea hivi hivi, mimi ipo siku nitamtandika makofi mke wako mpaka jua linapalala. Ndio nakuelekeza hivyo. Hayo mambo ya kijinga bwana mzee wangu bwana. Ah. Tabia mbovu bwana hiyo. Shemeji.
Oh, asante.
Karibu shemeji.
Vipi hali?
Salama.
Shemeji, mimi nimekuja unisaidie. Tangu jana mume wangu hajaonekana nyumbani na sijui yuko wapi, maana sio kawaida yake.
Kwanza pole shemeji yangu. Alikuwaga anaenda wapi?
Ameniaga anaenda shamba, lakini nimefuatilizia njia ya shamba sikubahatika kumkuta. Nimelikuta tu panga lake ambalo ametoka nayo nyumbani.
Ah, shemeji yangu, unajua dunia sasa hivi kama shamba la chizi. Mimi nina wazo. Kwa sababu mume wako ana tabia ya kwenda mtoni kuoga. Sasa asiwe amekamatwa na mamba.
Mtoni? Na kwa nini panga niokote sehemu nyingine na sio mtoni? Au ni nani amelileta kule? Shem, hiyo hainiingia akilini.
Sasa shemeji yangu, mimi naona kama vipi tukamtafute huko huko. Sawa? Tukamtafute huko huko. Inabidi tukamtafute huko huko.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ngoja nipe kikombe ndani.
Sawa.
Kulikoni? Mbona mwendo mkali hivyo? Kuna tatizo huko mlikotoka?
Sisi tulikuwa tunapita tu hapa, tukaona ni heri tuje kwa ajili ya kuwasalimia, lakini safari yetu kubwa ni kuelekea mtoni. Aga amepotea tangu jana, hakuonekana. Hivyo tunakwenda kumtafuta.
Aga amepotea?
Amepotea baba. Tangu jana haonekani.
Ni vyema tuongozane, nende nikatoe msaada na mimi.
We Mnola wewe. Wewe. Hivi ujione huruma na hiyo hali yako. Unawezaje kuondoka hapa kwenda kumtafuta mtu hali ya kuwa hata kutembea tu huwezi? Atakaye kuja kushikia hiyo fimbo yako nani? Hawa wawili watakuwa bize kwenye maji kumtafuta aliyepotea. Je, wewe atakaye kushikia fimbo yako hapo nani kwa muda huo? Au unataka tu kunitia aibu?
Mzee, twende.
Ka kunguru.
Sawa mume wangu, ila kuhusu mwenzangu sina ninachokijua.
Mimi najua kwamba wewe haujui chochote katika hili, lakini nakusihi usijaribu kufanya kama anachotaka kufanya yeye,
Pita huku. Mzee.
Ah, niache. Hebu niache bwana, niache.
Sasa mzee, nikuache vipi wakati hii njia tunapita kwa ajili ya kwenda kumtafuta nani rafiki yangu?
Hapa tulipo ni wapi?
Hapa kwa Mgaya.
Kwa Mgaya?
la sivyo huzuni utatanda nyumbani kwenu, maturubai yatatanda anga nzima.
Mimi nakuheshimu sana mume wangu, lakini pia sifikiri kukukwaza. Na kuhusu mwenzangu nitaongea naye vizuri.
Ah, turudi nyumbani.
Sasa unaona sasa turudi nyumbani vipi mzee wakati hii ni njia tu tunapita naenda kumtafuta rafiki yangu, shida nini?
Mwanangu, acha ubishi, ninapokuambia turudi nyumbani, turudi nyumbani. Wewe kwa nini hutaki kunisikiliza?
Mzee umeanza hivyo.
Shemeji, msikilize tu baba. Turudi tu nyumbani.
Sawa, twende. Twende.
Mbona unaninyanyasa mwanangu?
Sasa mzee mimi nakunyanyasa vipi?
Taratibu, taratibu, taratibu.
Twende basi mzee wangu, isiwe shida.
Taratibu basi mwanangu, mbona unanitesa? Mapoi, mimi sikuomba kuwa hali hii mwanangu. Unaponisukuma unanikosea. Ah, twende. Kwani ukinipeleka polepole kuna nini?
Najua unatambua nini kinaendelea na unafahamu kila kitu, hivyo kuwa makini na siri hii ibaki kwako peke yako. Kama nitakisikia kwa mtu mwingine yoyote, nitakupa adhabu kuliko unayoitumikia.
Sawa. Lakini kwa nini unanionea? Sijaona chochote kwa kupitia mboni ya macho yangu.
Mimi nakujua vizuri sana wewe, na pia naujua uwezo wako. Zingatia nilichokuambia.
Mimi sina shida. Tatizo ni mume wangu. Akijua hili atafanya varangati kubwa.
We nini wewe, hebu acha mambo ya kishamba bwana. Mtoto mzuri kama wewe sitegemei kuwa utaongea maneno kama hayo. Kwanza mimi anijui huyo mumeo. Alafu ukisema kwamba mumeo ni mkali sana, mkali Simba ujue, lakini Zanzibar kapewa chai na kakaa kwenye kiti kanywa chai safi na salama. Wewe angalia, Simba anapigwa goli kila siku kona Yanga.
Mimi naona tuongee siku nyingine, maana hapa sio sehemu sahihi kabisa.
Basi sawa, haina shida. Kesho muda kama huu naomba basi upite mitaa kule kwangu kule bondeni kule kule ambako ninakopanda panda mahindi kule, pite mitaa kule mida kama hiyo, mimi nitakuwepo kule kwa sababu nina ukaguzi kidogo wa mashamba yangu. Sawa, na nikutoe tu wasiwasi, kama utanikubalia basi mimi na wewe tunaondoka hapa, tunaenda tauni, tunaenda kuishi tauni, hatuwezi kuishi hapa. Hebu angalia mtoto mzuri kama wewe, yani anakufuja tu huyo mumeo, hata mwenyewe ujistukie. Basi ndio hivyo basi, sawa. Unaonekana huyo mumeo huyo ni mchimba chumvi, haelewi, hajui thamani ya mwanamke huyo.